Mmoja kwamba ni mpotevu peke yake, lakini wote walipotea. Tofauti yao ni moja, kuna mmoja alipotelea ndani, mwingine alipotelea nje. Una habari, kuna wapagani tunawahubiria injili kule nje na kuna wapagani wamekalia mabenchi hapa kanisani wanasema amina sasa hivi. Au unasema uongo? Kabisa. Kuna watu kule nje wanahitaji Yesu na kuna wengine mko humu ndani mnahitaji Yesu. Mmepotelea ndani na kuna wengine wamepotelea nje. Lakini wote watoto wa baba mwenye nyumba. Yule mdogo akamwambia baba yake, mzee, nimepiga hesabu nimeona unakawia kufa. Sasa mshakitazeeka sijarisi. Ukiona kijana hana akili zake binafsi anategemea urithi, hakuna mtu. Na binti ukigundua umechumbiwa na kijana ambaye anategemea hela ya kurithi, achana naye asubuhi. Hafai kwa matumizi ya binadamu. Ame expire. Kazi yako ukisikia baba kijijini ameugua unasema, alhamdulillah, nafikiri ndo atakufa safari hii. Unaambia bana amepona. Huwa nawaambia vijana hivi, unasapotiwa na wazazi, hawakusapoti, unatolewa mahari, hawakutolei mahari, wasipotoa wao utatoa kwa hela yako ya mfukoni. Nilijua hakuna amina. Nilijua kabisa kwa amina hakuna. Mabinti, kuna binti mmoja alinibariki, alikuwa na ndoto, kakasoma, kakaenda, kaniambia nataka nifanye kazi fulani, kameajiriwa kweli shirika la ndege. Unajua nini? Kwenye kutolewa mahari, mwanaume ambaye anakuja kukaoa akawa na hela ndogo, baba yake ameng'ang'ania hela nyingi. Kakapimia, kakamwambia sijali, tuonane kesho. Kakampa hela ya kujazilizia mahari ya kupewa baba yake. Nilijua na nyinyi hamtasema amina. Ila akasema tu baba asijue. Ila mimi nilijua. Maana kwa nini? Si mchungaji. Na ndio maana natolea ushuhuda huku mbali, kwa sababu yule ambaye amenipa ushuhuda yuko mbali, ambako najua na nyinyi sio wambea. Hamtapeleka taarifa. Binti amempenda kijana na anaona uwezo wake, lakini baba amekomaa, milioni 2. Binti akasema isiwe tabu, mpelekee wewe. Baba akala milioni 2, kumbe milioni 1 na point imetoka kwa binti yake, nyingine imetoka kwa mkulima. Tunaenda kujenga nyumba. Binti mwenye maono, na wana ndoa yao sasa hivi nzuri, wana watoto na wana maisha yao mazuri. Kaka yako hajakusapoti, umekalia tu. Yaani mimi brother ameleta hapa Nzega, kanipigisha kazi hapa, afu ana hela kabisa, ni anipi mtaji. Wewe ulimpa mtaji. Kama alizitafuta, ana macho mawili, pua moja, mikono miwili, na wewe unayo macho mawili, pua moja, mikono miwili, na una roho wa Mungu ndani yako. Dhihirisha kwamba Mungu anaweza kukuinua bila msaada wa kaka yako. Sema amina iliyoshiba. Achana na ujinga tegemezi. Jamaa mmoja kwa sababu ya roho ya tegemezi, kakake amefariki. Jamaa analia kweli, kumbe analia kwa furaha, yani kwamba zimenidondokea sasa. Shemwe, blaza kaenda. Ila shemu, ile raba ya blaza nitunzie. Anaomba urithi kwa shemeji yake na marehemu hajazikwa. Raba ya blaza nitunzie. Siongei tungo, naongea vitu halisi. Wachungaji tunakutana na vituko, huwezi amini. Na mtu ukimwambia huyu kweli ndo kafanya hivi, huwezi amini macho yako. Shikamana na Mungu wako, uwe na ndoto kubwa na Mungu wako. Mshirika wangu mmoja akaniambia, anafanya kazi benki, akaniambia baba nikupe ushuhuda. Nikamwambia nipe. Aliniambia alikuja Msukuma akaniambia pale pale benki baba. Nikamwambia niambie. Jamaa kapiga shuka yake, katambuga chini, mswaki wa mti, mfuko wa Rambo kabla Magufuli hajaipiga. Basi nimekumbuka Rambo. Shasikia maumivu sasa hivi. Rest in peace. Okay.
Shikilia lambo chafu chafu pale, kakaa pale kaunta pale benki, hakuna anayemjali. Wafanyakazi wote wale masharobaro wanapita tu pale, bwana kwanza kusaidia nini bwana, wanampita mpaka mmoja akamwambia, jamani, hamuoni huyo mzee? Huyu mdingi amekaa pale, mzee tukusaidie nini? Alafu yeye ndo akawaangalia akaambia, wewe huwezi kunisaidia mimi, namtaka yule mrembo pale, mshirika wangu. Be, umechaguliwa bana. Nikajika kaenda kweli, baba nikusaidie nini? Sema nataka nifungue account. Kachomoa fomu kumpa, sijui kusoma na kuandika. Kamjazia majina yako, ulizaliwa lini, mwaka wa nzige, sijui nini. Weka saini, nimekwambia sijui kusoma na kuandika. Leta dole gumba. Hiyo ndio saini original, hizi zingine zote fake hizi. Kakandamiza pale. Akaambia sasa baba, unafungua kuanzia 10,000, 10,000, 15,000. Jamaa akamwambia, nina kahela kadogo hapa. Akampa ule mfuko mchafu mchafu. Alipomimina juu ya kaunta milioni 50. Masharobaro wote sura ziliwashuka, suruali zikapanda, wakabakia, bwana, huyu mdingi noma huyu. Huyu mdingi so. Unajua amemaliza kumhesabia zile hela, jamaa alichokifanya alichukua tu hivi, hii hapa utakunywa soda. Yaani alichota tu hivi, utakunywa soda. 200,000. Siku hizi kuna soda za 200,000. Koka kubwa. Binti amekuja pale ambia, baba, 200,000 nilibarikiwa. Na baba yangu chukua kidogo. Nikasema huyu ndo una adabu, sio unanisimulia tu afu unakula peke yako. Yesu oye! Usione vinaelea, vimeundwa na washirika wanaojua kupenda wachungaji wao na kuwabariki, ili mchungaji hata akisimama mbele ya watu, alhamdulillah, anapendeza. Haleluya. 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 Hajui kusoma na kuandika, ila hela anajua kutafuta. Unajua Mungu ndo ametupa kufaidiana kwa staili hii hapa, kwamba kuna watu hawajui kusoma na kuandika, ila wanajua kutafuta hela, ila kuzitunza ndio issue. Na kuna watu hawajui kutafuta hela, wamesoma ili waajiriwe benki, wazitunze za wale wanaojua kutafuta, ila kuzitunza ndio issue. Kwa tunafaidiana. Si ndio pastor? Tunafaidiana. Mimi na washirika pale kabisa. Ametoka Chankabwimba, Kakonko, Waha mimi nimejaza pale robo tatu, ndio maana natoa mifano sana ya Waha. Waha ni rafiki zangu. Na robo tatu pale ya kanisa langu pale Waha. Waha wangapi humu ndani? Waha. Si unaona? Huwezi ukaingia kanisa la Pentekoste ukakosa Muha. Haiwezekani. Hiyo sio Pentekoste, nakataa. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho, nakataa. Waha muishi milele. Hamruhusiwi kufa. Na Mungu amewajalia uzao. Muha akiwa na watoto wachache 15. Sasa barikiwe sana. Mama mmoja nikamwambia, mama si upumzike. Hamuna mpaka mayai yaishi. Nikasema mama ulihesabu. Hii imekuwa Tanzania ya viwanda mama. Tunafyatua tu. Chi, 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 chi. Upumzike mtoto wa kike ufaidipo ule kidogo angalau. Ila siku hizi mmeshtuka. Siku hizi mko vizuri. Haleluya. Ninawafahamu vijana pale wanamiliki bodaboda zao, wanamiliki nyumba zao, wamenunua viwanja, wamenunua usafiri. Kuna mmoja alikuja ananiambia hivi, pastor, nyumba niliyokuwa naishi niliyofikia hapa Nyihogo, siku mchungaji, siku ametoka, kesho yake nyumba ikaanguka. Kumbe malaika alikuwa ameishikilia kwa sababu yumo. Alipoondoka tu akaiachia. Sasa hivi yule jamaa ana nyumba 4, ana duka kubwa, ana usafiri na ndoto za kumwaga. Kwa macho yangu nimemuona Mungu akimtoa chini, akimweka juu. Pastor, moyoni mwangu mimi napenda matajiri waokoke, maana na wenyewe wanampenda yeye, wanatakiwa waende mbinguni, wanatakiwa kwenda motoni. Lakini moyo wangu unatamani zaidi sana washirika walio masikini Mungu awainue, awabariki. Moyo wangu uko hapo, uko hapo. Watakuja ndio wenye nazo, tutaenda nao mbinguni. Lakini nyinyi mliokaa kanisani muone mkono wa Bwana. Kama amesema anamtoa mnyonge mavumbini, anamketisha na wakuu, Nione washirika wangu wakiwa na shuhuda hizo. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Una ndoto gani? Na tutawaombea Mungu akatimize ndoto zenu kwa jina la Yesu Kristo. Huyu dogo anasema nipe changu mzee, umekawia kufa. Mzee akasema chukua. Yule mzee alikuwa na akili sana, hakumpa urithi. Na ndio maana aliporudi bado kulikuwa na nafasi yake. Mzee aliona jamaa ana akili nzuri ya kuthubutu, ila tu alikosa washauri wazuri. Badala ya kuomba mtaji akaomba urithi. Alikosea tu hapo. Alipaswa kuomba tu mtaji, alafu akienda kuchemka anarudi tena kwa mzee, anainuliwa pale alipoishia. Yule mwingine aliyepotelea ndani, mtu mzima, bado anakaa kwa baba yake na mama yake, hana akili ya kujitegemea, anaenda kulima kwa shamba, kwa jembe shambani, baada ya kusimamia miradi ya baba yake, liko tu hapo linaomba mpaka hela ya nguo ya ndani. Nataka nikiondoka hapa niwaachie hasira ya ndoto, yani kila mmoja hautakaa uwaze ujinga ujinga, utakuwa concentrated, utakuwa focused kwenye ndoto yako. Kuna mahali unaenda. Ujinga ujinga mwingine kaa pembeni. Kuna mahali unaenda. Paulo alisema nakaza mwendo, kuna kitu sijashika, yaliyopita kaa pembeni. Kuna mahali nataka nishike. Kuna mahali nataka nishike, niko busy, kuna mahali ninaenda. Hiyo ndio inatakiwa iwe mentality yako, ujijengee kichwani. Ni mwanamke ni mwanaume, jijengee hiyo kichwani. Na Mungu wa rehema anaenda kukufikisha huko. Baba akasema dogo ana akili nzuri, ngoja nimpe tu kidogo akafurukute, atakapokwama nitamuinulia hapo. Na yeye sasa kaenda huko, jirusha jirusha jirusha. Anasifiwa namna hii, anaonekana mtoto wa tajiri. Niliwaambia shetani huwa anaporomosha mtu huku dunia inampigia makofi, kumbe ndo anaisha hivyo. Kajikuta anakula na nguruwe. Biblia inasema alipozingatia moyoni mwake. Ndio maana niliwaambia na asubuhi na ninarudia tena, lazima muwe na maisha ya kufanya tathmini. Msiende tu fika mahali kaa. Maamuzi niliyoyafanya, mkakati niliojiwekea umenifikisha wapi, nilikwama wapi, niboreshe wapi. Usiende tu ovyo ovyo, siku za kuishi ni chache. Dogo akasema nilichokiamua jana kimenifikisha kwenye nguruwe, sasa nibaki na kula nguruwe na nguruwe? Hapana, nitarudi kwa baba yangu. Najua naongea, kuna wengine hapa mshaka jivuruga hapa, mna vimwanaume huko, mna vitoto vya kike huko, mshaga ya koroga huko, unajua kabisa ni mshaga ya kujichanganya. Sasa je, uendelee kujichanganya kwa sababu jana uliamua vibaya ukajikuta umejichanganya? Hapana, rudi kwa baba yako. Hiyo amina yako imepinda. Nasema rudi kwa baba yako. Usiendelee kumfaidisha shetani na kuharibu kesho yako. No, akasema nitarudi kwa baba yangu, nitamwambia baba, nimekosea mbele zako na mbele za Mungu. Hiyo si ndio sala ya toba jamani? Kwa lugha nyingine, mzee, siku hizi nimeokoka. Wokovu wa dini nimeweka pembeni, maisha yamenigonga, sioni mbele yangu, narudi mikononi mwako baba yangu uliye mwema. Hiyo ndio akili ya kijana anayejitambua, mtu mwenye ndoto. Ha! Alafu dogo, unajua nini? Alipokuwa na akili anamwambia babake hivi, niliomba mtaji, niliomba share yangu ukanipa, nimekula nimemaliza mzee, na nimeishia kula na nguruwe. Sasa nimerudi, sijaja kuomba urithi. Angalia watu wenye akili njema. Sijaja kuomba urithi mzee, nimekuja kuomba ajira kwenye mojawapo ya makampuni yako. Badala ya kula na nguruwe kule, wewe ni ajiri mimi, hata nikiwa konda tu kwenye kampuni yako ya mabasi nitakula kwa jasho langu mwenyewe. Mzee akasema, dogo, umechongeka wewe. Sasa nakuinua, utakuwa juu kuliko hata kaka yako. Unajua alimvisha pete. Miaka hiyo ukivishwa pete, maana yake unatembea kwenye mamlaka ya yule aliyekuvika pete. Maana yake kwa sababu umerudi kwenye akili na ufahamu wako, ninakuondoa kutoka utumishi, kutoka utoto. Sasa hivi unakaa kwenye level ya baba mwenye nyumba. Ukiongea wewe, nimeongea mimi. Kaka yako ambaye amepotelea ndani, achana naye. Sasa hivi mali zote, miradi yote inakuwa chini yako. Bonge la sherehe likapigwa hapo. Mungu anataka vijana wa aina hiyo. Kama kuna mtu ananielewa aseme amina. Mungu anataka vijana wa aina hiyo. Kaka yake anatoka shambani, aliyepotelea ndani, Anakuta bonge ya sherehe, anauliza wale walinzi, bana, mdingi kanifanyia surprise nini? Naambia hapa hakuna surprise, dogo karudi. Dogo amerudi. Yeah, yule muuni, yeah, hapo hivi kuna na michepuko, huyo huyo. Hapo hivi kuna ulevi, huyo huyo. Siingii ndani. Unaona watu ambao wana ufahamu mdogo. Anazila, siingii ndani. Unakutana na kijana, mbona huji kanisani? Mwenyekiti wa vijana ameniuzi kule. Unazila kuja kanisani kwa sababu mwenyekiti wa vijana amekuuzi. Umepotelea ndani. Kwenye kwaya wananisema hivi hivi, nikigonga mimi wananicheka, nimeacha. Umepotelea ndani. Mwangalie jirani yako, mwambie sura yako inapokushuka inaonekana umepotelea ndani. Hivi naongea na vijana mahali hapa? Kama naongea na wewe, hebu nisikie amina iliyoshiba. Baba anaambiwa kijana wako amezira huko nje. Mpentekoste unazira, unamziria Mungu wa milele. Baba wa milele ni hivi, wanakuunga mkono, hawakuungi mkono, wanakusapoti, hawakusapoti, wanakucheka, wanakushangilia, hiyo ni ya kwao. Kamatana na ndoto yako na Mungu wako, maana kuna mahali unaenda, kuna mahali unaenda. Sema amina iliyoshiba. Haihitaji mashabiki wengi, maana Mungu alipokuwa anasema na wewe hapakuwepo na mashabiki wengi. Kwa hiyo haijalishi nani anakusupport, nani anakuchukia. Mimi nawaambiaga watu, siwezi nikakonda kwa sababu ya mdomo wa jirani. Mdomo ni mali yake, hakati risiti. Aongee mchana, usiku atalala. Kesho yake niko pale pale, mtoto wa Kinyamwezi. Kuna mahali ninaenda. Unanicheka, fine. Kesho utapiga saluti. Kuna mahali ninaenda, ninayo ndoto ndani yangu. Vijana lazima muwe na ndoto ndani yenu, na usiumbishwe kwenye ndoto ulionayo, na usichukuliwe na mazingira yoyote ambayo unakutana nayo. Mzee anatoka nje anakuta dogo amekaa pale nje amezira. Na wewe mzee nilikuwa nakuheshimu sana wewe. Yaani mimi nimekaa hapa miaka yote ya kunifanyia party. Yaani na umri wote huo unalilia party ya baba yako. Na umri wako huo unanuna kukosa nguo ya Krismasi. Na umri wako huu. Mama mimi hujanishonea, kaolewe ushonewe na mume wako kichwa chako. Unataka kusumbua wananchi chini ya jua hapa. Unalilia nguo ya Krismasi na umri huu unanuna mpaka kupika upiki, utengei wageni. Nguo ya Krismasi. Unatakiwa ule fimbo za kwenye makalio wewe. Naongea na vijana wanaojitambua mahali hapa. Vitu maina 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 ndio vikusumbue. Dada mmoja ananijia, humu kanisani sioni wa kunioa. Na mimi nikamwangalia kimoyomoyo nikamwambia, na wewe uonekane kwa kuolewa wewe. Mwingine ananijia ananiambia, mwanaume atakayenioa mimi, kanitajia sifa 14. Asiwe mrefu kama ngongoti, asiwe mfupi kama mbilikimo, asiwe mweusi sana si kama nini. Nikamwambia, na mimi mweusi wewe vipi wewe? Sifa 14. Kenyewe kikaangalia kafupi, kanatembea utafika vile diaba imevaa nguo hivi. Unataabisha wanaume wa watu, masifa mengi, mpaka leo hii hajaolewa yule. Mpaka leo hajaolewa. Umepotelea ndani. Baba anamwambia kijana wake, kijana wangu, miaka yote uliyokaa hapa ulikuwa hujui kwamba yote nilionao ni ya kwako. Unalilia hii pati moja, na wakati ulikuwa unatakiwa hata kama ungeamua Krismasi kila siku ulikuwa unafanya. Vyote nilivyo ni vya kwako. Wewe ndio umejiweka mazingira mabovu.
Kuna watu hapa ni nyie mmejiweka kwenye mazingira mabovu, na ndio maana Mungu hawafungulii milango mbele yenu. Mungu anataka tu urekebishe station, rudi kwenye network anayoitaka.
Amina.
Na ndoto yako inaenda kutimia. Hebu sema amina iliyoshiba. Sema amina yenye afya.